Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote ambayo yanaendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga juu ya kile kinachoelezwa kwamba kuna wachezaji hawana furaha ndani ya kikosi cha klabu hiyo, ikielezwa kwamba pengine Yanga inaweza ikafanya maamuzi magumu kabla ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kuweza kuanza, juu ya kile kinachoitwa kwamba kuweza kufanya mabadiliko ndani ya kikosi chake. Inaelezwa ya kwamba kuna taarifa nyeti ambayo nimeweza kukusogezea hapa kuhusiana na mwamba wa Lusaka na kinachoendelea ndani ya uongozi wa klabu ya Yanga. Ni kitu gani? Nikukumbusha kwamba kama bado hujasubscribe na hujabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini, fanya hivyo ili uendelee kuwa mjanja kati ya watu ambao wanaweza kupata taarifa zetu wakati wowote pindi ambapo taarifa zetu zitakapokuwa zikiweza kujili, basi bila shaka wewe unakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kufata ama kupata taarifa zetu wakati wowote. Fanya hivyo sasa hivi kuweza kutuandikia hapo kwenye upande wa comment na ukasubscribe na ukabonyeza alama ya kengele, unakuwa na uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Hii hapa ni Winner Media. E bana, Chadrack Boka amemzidi vitu vitatu Joyce Lomalisa Mutambala, na ndivyo hivyo ambavyo Yanga wameweza kuviona na kuweza kumpa nafasi. Ni kasi, nguvu na ni attack minded. Pasi zake nyingi ni za mbele, anakaba na kufika kwenye matukio mapema kuliko Joyce Lomalisa Mutambala. Ndiyo maana klabu ya Yanga ikaona kabisa Chadrack Boka pengine ndio mrithi sahihi wa hapa, nazungumzia Joyce Lomalisa Mutambala. Lakini taarifa nyingine, kabla tujafikia kwenye taarifa ya Clatous Chota Chama, inaelezwa wapinzani wa Yanga kwenye michuano ya CAF Champions League, Vital'O wako jijini Dar es Salaam siku ya pili sasa wakijifua kuelekea mechi yao dhidi ya Yanga. Mchezo huo wa ligi ya mabingwa Afrika utachezwa Jumamosi tarehe 17 Agosti 2024 katika uwanja wa Azam Complex saa 10 jioni, na mechi ya pili ya mchezo huo utachezwa katika dimba la Mkapa. Iwapo Yanga wakishinda watakutana na mshindi baina ya Commercial Bank of Ethiopia CBE dhidi ya AC Villa. Wakishinda hapo watatinga hatua ya makundi Champions League kwa msimu mwingine tena. Unaona bana, kwa hiyo hicho ndo kinachoendelea sasa hivi ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Yanga wanampenda sana Faisal. Huu ni mchezo wa tatu sasa kila inapotokea ukiweza kushuhudia mambo yakiwa ni mazito kweli kweli. Huu ni mchezo wa tatu sasa kila inapokutana Azam na Yanga, stori kubwa baada ya mchezo huu ni Faisal. Hata vijana wanaopiga picha uwanjani huwa wanatumia muda mwingi kutafuta engo ya kupata picha ya Faisal ambayo itazungumzwa baada ya mechi kwa namna yoyote ile. Faisal anapendwa sana na mashabiki wa Yanga, lakini pia uwezo wake ni mkubwa sana. Pasi na kujali anatokea wapi, ni top player. Baada ya mchezo Faisal ni kawaida kupiga story na wachezaji wa timu pinzani. Maisha baada ya dakika 90. Hii ni chansi wapiga picha wanaitumia sana kuwasaidia wazee wazengwe. Nilitamani kumshauri aendelee kuonesha uwezo uwanjani, mengine awaachie Generation Z kwa kizazi cha mitandao, lakini uzuri hakuna tena haja ya kumshauri. Fei anajua kuishi na hiki kizazi, ndio maana yupo pale juu, hashuki zaidi, anazidi kuwa bora kila siku. Ukipata muda isikilize Miss You ya Rayvanny na Zuchu, msikilize tu Vanny Boy mule, utaelewa na utashangaa kwa nini Faisal anazomewa sana akicheza na Yanga. Ameandika mchambuzi Shaffih Dauda juu ya kile kinachoendelea sasa hivi ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kuhusiana na Fei Toto juu ya kile kinachoendelea. Kuhusiana na Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, hali ikoje kwa hivi sasa juu ya kuonyesha kwamba mwamba hana furaha ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kuhusiana na Clatous Chota Chama?
Kugomea kushangilia ubingwa wa ngao ya jamii na wanayanga wenzake. Clatous Chama, nyota wa klabu hiyo, hajaonekana mtu mwenye furaha juu ya kuweza kushangilia kuhusiana na ngao ya jamii ambayo Yanga wameweza kuipata, na akiwa ni miongoni mwa watu ambao walichangia ushindi huo wa zaidi ya magoli 4 ambayo yaliweza kupatikana, assist akiweza kutoa Clatous Chama, mwamba wa Lusaka. Rasmi Yanga ambayo ina miliki Clatous Chama kimkataba, inaelezwa pengine Clatous Chama wakala wake ameweza kuutaka uongozi wa klabu ya Yanga wakati mchezaji wake akiwa amekaa benchi, anataka mchezaji wake aweze kupewa nafasi ili aweze kuingia kwenye mfumo. Lazima uingie kwenye mfumo tu. Yanga wana Aziz Ki, Maxi, Aucho na Dube wapo ndani zeni. Unazungumza Chama aweze kupewa nafasi ndani ya kikosi cha Miguel Gamondi. Kwa hiyo ndio issue ambayo inaweza kutokea kwa sasa juu ya kikosi chake. Miguel Gamondi anasema ya kwamba Clatous Chama bado ana vitu vichache vya kuweza kuvifanya. Akifanikiwa hapo basi bila shaka ataweza kufanikiwa kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Miguel Gamondi. Hivyo basi matumaini ya Gamondi anasema ya kwamba katika ligi kuna michezo zaidi ya 30 na bado tuna mashindano ya kimataifa na bado kuna hapa nazungumzia kuna michezo mingine ambayo utakwenda kucheza kama Mapinduzi Cup na mingine. Clatous Chama atapata nafasi ya kuanza. Tulikuwa tunatengeneza kikosi na kuweza kuangalia ni wapi ambapo tutakwenda kuanzia ndani ya kikosi chake ambacho atajua first 11 yake mapema. Kwenye kipindi cha The Switch cha Wasafi FM, Ally Kamwe amesema hata apewe bilioni 7 hawezi kuwa msemaji wa Simba. Siku ya wananchi uwanja tulikabidhiwa saa 6 usiku. Kama ingekuwa Simba ndio amekabidhiwa ule uwanja muda huo asubuhi, kila mtu angeshikwa kichwa, wangefanya mambo ya hovyo kwa sababu wana mabosi wengi, watendaji ni wachache. Ilivyofika saa 6 usiku kila mtu alishika eneo lake hadi saa 12 asubuhi tukawa tumemaliza kazi, lakini Simba walijaza makorokocho mengi, hivyo ilikuwa rahisi kubandua na kuchanachana. Hata wangetupa uwanja saa 10, saa 12 asubuhi tungekuwa tumemaliza, alisema Ally Kamwe. Na akasema ya kwamba nafasi yako katika klabu ya Yanga ni ipi? Haji Sunday Manara ni ipi? Mtendaji mkuu wa Yanga ndiye mwenye mamlaka ya kueleza nafasi ya watendaji wa klabu. Mtendaji mkuu Andre Mtine, ila mimi bado ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga. Unaweza kuwa msemaji wa Simba? Ally Kamwe akasema kwamba kabla ya kuwa mfanyakazi wa Yanga, mimi ni shabiki wa Yanga. Mimi kwangu Yanga ni kama imani. Siwezi kuwa msemaji wa timu nyingine alafu nisiseme Yanga. Unawezaje kukisema kitu kinacho kuchagulia moment, furaha, huzuni? Unawezaje kukisema? Hata wanilipe bilioni 7 siwezi kuwa msemaji wa Simba, alisema Ally Kamwe akiweza kumaliza kwa kusema hivyo ndani ya kikosi chake. Alichomfanya Blanco ni udhalilishaji. Blanco alipigwa chenga ya mwili, kageuzwa kama chapati ndani ya boksi mara 18, boksi la 18 hadi akakataa kitako ba. Unaona bana. Kwa sasa habari kubwa nchini ni hii. Kwa hiyo mnaona hapa nazungumzia ubora wa Djigui Diarra.